Vitu ambavyo nilikuwa nimevizingatia leo kuja kumwangalia Elie Mpanzu. Kwanza ni kuvaa nguo mpya. Yes, hizi nguo zote ni mpya.
Wewe Kei.
Ni mpya, kwani ni uongo? Hizi nguo ni mpya. Yaani nimejiapiza nikasema kwenda kumuona Father Christmas Elie Mpanzu, mchezaji mwenye thamani kubwa, gharama ya hali ya juu, hatujaokota tumenunua. Umenielewa vizuri? Ukubwa wake na thamani yake, lazima kwanza niende nikafanye shopping ya kwenda kumuona Elie Mpanzu. So Elia, wakina Elia wako wengi huko wanauza mayai. Yule anaitwa Elie Mpanzu. Umenielewa mamangu? Ehe. Kitu cha pili ni kuhakikisha nanukia na marashi mazuri. Kitu cha tatu ni kuhakikisha nimekuja na usafiri wangu mwenyewe. Sio gari, ni boda boda yangu naendesha mwenyewe.
Eh? Una bodaboda?
Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo nimevizingatia. Vitu vitatu vya kuja kumuona Father Christmas Elie Mpanzu, mchezaji mkubwa. Kwanza ni kuingia shopping, kupiga shopping ya maana, hata kama naonekana kama zabibu.
Ah, umependeza bana. Mitupio.
Umependeza.
Nimependeza?
Sahihi.
Hii mizabibu kwa kesho naashiria nini hapa?
Tukisema drip check, drip check hapo leo ni shilingi ngapi?
Drip check eh.
Nafikiri hata ni bei ndugu yangu.
Ah, wewe tutajie tu drip check.
Tupe tu drip check yako ya leo.
Hichi kiatu hichi ni kidonge kinaitwa, wenyewe wanataka kidonge. Hichi ni 45 50, ninacheza humo.
Kwa Devi au kwa nani?
Mimi nimenunuaga tu popote. Davis Sportwear sijui. Huyo huyo. Hii hapa hii 30,000.
Hii inaitwa cargo pants.
Cargo pant ya maana kabisa. Hii nimevaa mimi mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Mama yangu mwanamke anakuambia, zunguka Dar es Salaam hii nitafutie cargo pant kama kuna nimeoda.
Umeiagiza au wapi?
Ah, una balaa.
Made in China. Hii sasa ndio unaweza kukutana nao na kina Juma, kina Aisha huko, Mwajuma Ndala ndefu wamevaa. Hii ni 13,000 kwa bei ya Kariakoo, kwa bei ya Kariakoo.
15.
Ila mimi sijanunua Kariakoo sasa, nimenunua kwa mwanangu mmoja yupo pale Kagera, 20,000 akaniuzia. Ila
Kay, tuambie umeionaje performance ya mchezo kwa siku ya leo?
ilikuwa ngumu ndugu yangu. Yaani bado kidogo tulala na viatu. Lakini kiukweli, aminini aminini nawaambia wana wa Mungu, hatuwezi kufungwa na Jemedari Saidi. Sisi Jemedari atatufunga kwenye makala. Hapa naenda kuweka bando nasubiria ameandika makala ndefu kiasi gani. Kwa sababu uwanjani hawezi kutufunga, atatufunga kwenye makala. Leo performance ilikuwa nzuri. JKT lazima tuwapongeze, wamekuja kuonyesha ushindani wa hali ya juu kwamba nyinyi Simba Sports hata mkitoka kumfunga mtu goli 5 mnafanya sijui rotation, mnafanya sijui nini. Sisi tunakuja kutandaza kabumbu, na leo wametuonyesha, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini mnyama ameweza kuibuka na alama 3 ambazo hazina ugaigai. Sisi ambao tumepita kidogo kwenye vyuo vya ukocha na uchambuzi, nimechanganya humo, tunasema ile ni clear penalty, no doubt.
Kiwango cha goalkeeper wa JKT leo kilikuwa ni bora zaidi, tunaona amechomoa michomoo mingi.
Yes.
Tukiongelea ule mchomoo wa Ateba ilikuwa ni clearance nzuri kwake.
Yeah.
Unakiongeleaje kiwango chake siku ya leo?
Kuna watu wanasema Yesu alijaribiwa akiwa jukwaani na akashinda majaribu. Hata JKT, kipa JKT alijaribiwa akiwa langoni kwake, lakini dakika za jioni watu akashinda majaribu. Mnyama anaondoka na alama 3, anaenda zake kula Christmas kwa raha kabisa. Na ninakwambia hili goli moja la penalty, mama yangu, kuna watu watalidiscuss hili wiki nzima kuliko hata sisi wenyewe ambao tumeshinda na kuliko JKT wenyewe. Kwa hiyo tunampa kongwale goalkeeper, na wakicheza na timu nyingine goalkeeper akaze hivi hivi. Akaze kweli kweli.
Sio kazi kwenu.
Amekoa mikwaju mbalimbali ya bwana Ateba. Unafahamu Shabalala umeingia kipindi, hongera bwana. Tungelala na viatu ndugu zetu. Umenielewa? Sasa hivi ninapopakuweka sura. Yaani sasa hivi naweza nikapita mtaani sura yangu ninapopakuweka, nikiamua niweke kwenye shati ama kwenye suruali. Ila dakika 90 nilikuwa sina pa kuweka sura yani.
Ni kama.